Je, binadamu amefanana na Mungu kwa namna ipi? Maana Biblia inasema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Yaani ni kipi tunachosema sisi ni mfano wa Mungu? Swali zuri. Swali hili linaturudisha kwenye kitu tunaita katika teolojia, ni teolojia Imago Dei. Imago Dei maanake sura ya Mungu katika wanadamu. Imago Dei. Imago maana image of God. Sasa ni vitu gani ambavyo tuna sura na mfano wa Mungu? Ningetaja vitu vitano muhimu. Cha kwanza ni kwamba sisi, kwanza Mungu, sifa za Mungu. Mungu ana sifa gani ambazo sisi ni mfano na sura yake? Sifa ya kwanza ya Mungu ambayo sisi ni mfano wake ni kwamba yu hai. Mungu sio power, is not a power. Maanake watu wanasema Mungu is not a power, a mechanical power or something like that. Mungu ni kitu gani? Tunaita kitu, sio kitu. Mungu si kitu au nguvu fulani kama radi au umeme au joto. Hapana, Mungu ni nafsi. Manake ni nafsi yenye kuishi. Mungu ni nafsi inayoishi. Hilo ni muhimu sana kutambua. Na utasikia watu wanazungumza kana kwamba Mungu ni is a kind of some sort of a power. No, God is not a power, is a living being. A living being. Ni nafsi inayoishi. Na sisi tunafanana naye vipi? Sisi tuliwekewa kwenye pua zetu alipotengeneza ile ule udongo au vumbi, akai mold, akatengeneza kitu, lakini kile kitu hakikuwa mwanadamu, kilikuwa ni udongo tu uliofinyangwa, made from earth, from vumbi, dust au clay. Kile kitu kilikuwa hai baada ya kuweka kitu kinachoitwa nguvu ya kuishi, kuwa hai. Nishma haim, tunaita nishma haim, yani alipulizia ile nguvu yake ya kuwa kiumbe kinachoishi, na yeye aliweka ndani mwetu kwenye ule udongo aliotengeneza, aliofinyanga, akaweka nishma haim, yani nguvu ya uhai, ambao uhai huo ni tofauti na viumbe vingine. Hakuna kiumbe kingine alichoweka hiyo nishma haim, hakuna kiumbe kingine cha uhai, ni binadamu tu anaye nishma haim, yaani nguvu ya Mungu ya uhai ambayo viumbe vingine havina. Panzi hana, mdudu mwingine hana, miti inaishi lakini haina nishma haim ya kutoka kwa Mungu. So we share the living power or the living existence, being of God. Hiyo ya kwanza, na ndio tunakuwa mfano wake kwa kuwa na uhai ulio kama wa kwake, maana umetoka kwake moja kwa moja ukawekwa kwenye pua zetu, in our nostrils, akapulizia ile na tukawa viumbe hai. Aliweka nishma, manake nishma ni nguvu ya kuishi imetoka kwa Mungu, unlike all the other creatures. Hiyo ya kwanza. Hiyo tuna uhai wa kimungu ndani yetu. Huo sio roho, sio roho ya Mungu, haijaenda, ni uhai tu. Uhai, nishma haim ni uhai tu. Sasa kuna roho ya Mungu, hiyo ni ngazi nyingine ya juu, ambayo roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Huo tunakuja kupewa baadaye. Nishma haimu ni ile nguvu ya kuishi, uhai, nguvu ya uhai ambayo uhai ule hatukuwa nao na kiumbe kingine hakina. Sisi tumekipokea kwa Mungu moja kwa moja. Vingine alisema na awepo tembo, awepo nyani, awepo nungunungu, awepo whatever, and they came into being, but not human beings. Sasa kwa kiumbe hicho kina sisi hatuzungumzii juu ya malaika kwa sababu hatujui malaika waliumbwaje, and the Biblia haituelezi hayo, na tusispeculate, Aanze kufikiria theories ambazo we do not know. We may ask him when we meet God himself, how did you create angels and other these spiritual creatures? Sisi hatujui na haitusaidii. Nimesema Biblia imeandikwa kwa ajili ya ukombozi wetu and not some kind of a theories, hapana. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Ya pili, alitupa sasa kitu tunachoita nefesh. Yani nefesh ni nguvu ingine ambayo mwanadamu anayo ya kimungu, ni ya kimungu. Nefesh inaakisi mambo gani? Ya kwanza ni kujitambua, self awareness. Najua we don't know, ndio hiyo nilisema ni ngazi nyingine, kwa sababu kuwa na nafsi, kujitambua, huyu ni tofauti na huyu. I don't know whether viumbe vingine vina hiyo self consciousness. Self consciousness. Na hiyo ndio walikuwa napima, ndio mfano niliotoa wa chimpanzee ambaye anajiangalia kwenye kioo, anajitambua. That's another level. Self consciousness. Kujitambua wewe ni kiumbe cha pekee. Kujitambua. Kiumbe kinaweza kuishi lakini hakijitambui. Hiyo ni ile nefesh, na katika Kiebrania kama nilivyosema nishma haim wanaita nefesh. Nefesh, nafsi. Nafsi ni neno linalotokana na hiyo nefesh. Nafsi ni neno la Kiarabu ambalo limetokana, ni Kiarabu, ni mtoto, ni mjukuu wa lugha ya Kiebrania na nefesh. Kwa hiyo sisi tuna nafsi tofauti sana. I don't know whether kama ng'ombe au mbuzi ana nafsi, hana. Sasa hiyo nafsi, nefesh, self awareness, self consciousness is very important. Unajibainisha au ainisha, I don't know which is which, kubainisha na viumbe vingine vyote. And that's why we were made the superiors. Ndio maana tukafanywa kuwa wa viongozi au kuwa wachungaji wa viumbe vingine. Ndani ya hiyo nefesh na kujitambua kwetu kuna kipengele cha pili, akili. Binadamu ni kiumbe kinachofanana na Mungu. Mungu anajitambua mwenyewe, ndio nefesh. Mungu ana nafsi, lakini pia sisi tuna akili kama Mungu. Akili ni uwezo wa kupata dhana katika yale tunayoona. You can, I don't know, well, that is epistemological process ambayo wakina the scholastics kama Thomas Aquinas ameweka vizuri sana, as if he was reading a map. The epistemological process ambayo mwanadamu anaangalia, nimeshaeleza hapa mara kadhaa, anaanza na kutumia senses zake, natural senses, kuona, kuonja, kunusa, hii milango ya ufahamu na kugusa. Something is hard. Animals do feel the same. Animals see things and they see better. Wanaona zaidi. Wanyama wananusa, wanaweza kunusa kitu kilichofunda au kilicho kizuri kilomita. Sisi hapa karibu tu, we are very weak in using the senses, natural senses. Milango ya ufahamu tulionayo ni mlango wa kujua kilicho kikubwa zaidi. That's it. Tunaanza na milango hiyo. Milango hiyo niliwaambia huwa inaunganisha picha zote tunazopata. Nikishika naangalia hiki, lakini sijakifahamu hicho kitu, kwa sababu sasa nikigusa la kwamba ni kigumu, but mixed with something soft. I don't know this thing yet. Kama ningefunga macho nasikia ugumu, hiki tofauti, hii ni ngumu zaidi. So hiyo ni touch, ni milango ya ufahamu. Nasikia sauti, hiki hakina sauti, lakini nimefanya hivi na sauti hapo hapo tofauti. Kwa hiyo hii milango ya ufahamu inapeleka taarifa kwenye kitu naita ni common pool, ni common sense. Naweka kwenye kitu kinachoitwa common sense, tunaunganisha yote pale.
Lakini common sense haijaweza kubainisha vitu, haiwezi kutenganisha sauti hii ya mbao na ya chuma, mtu anapiga manyanga pale au ngoma pale, ni sauti hizi tofauti. Yet I don't know the thing itself, sijaweza kubainisha. Common sense naweka pamoja, and if you lack the common sense, hutaelewa unafanya nini, vitu vinasambaratika. Ndio maana mtu akwambia use your common sense, umeweka vitu vyote pamoja, use your common sense. Kwa hiyo hiyo ni process hizo, ni mwanadamu anazo hizo, viumbe vingine vinayo mpaka kwenye ngazi nyingine. Common sense inaweka vitu pamoja, zile picha pamoja zinawekwa kama unavyoweka kwenye faili fulani kwenye kompyuta au kwenye simu yako, unapiga picha nini nyingi nyingi, lakini hujaona relationship ya zile picha, huwezi kurelate zile picha. Kwa hiyo common sense yako haijawa sawa sawa, lazima uziangalie, unazi organize katika categories. Hiyo ndio epistemological process, na categories. Baadaye unapata uwezo unaofuata ni mkubwa zaidi, tunaita ni imagination. You create images from those collected information. Taarifa ulizopata za kushika, za kunusa, za kugusa, za kufanya nini, sijui za kutumia milango yote, taarifa zote zinaingia kwenye common pool, which is common sense, and then from there there is another stage. Hizo wanyama wanazo. Ndio maana ng'ombe hata mbuzi anaweza kukutambua wewe, you are the owner, you are friendly to him. A dog has a higher sense of this imagination. A cat, domestic animals, ndio wanaitwa domestic, they have that higher sense of imagination, wanaweza kutambua. Na kama umewa, kwa hiyo pale imagination ni ngazi ya tatu, ambapo pale wanaweza kuweka vile vitu pamoja na kuvichambua, kutambua hiki ni tofauti na hiki, hiki ni tofauti na hiki, na vinakuwa stamped, vinakuwa ni vyake. Hiyo common sense, na hiyo nimesema ni imagination, inajenga images, picha, na ndio maana tunaota ndoto kutoka kwa imaginations, images that we have created. Ndio inatoka ndoto. Nimeshasema hapo, ng'ombe anaota, mbuzi anaota. Ndio maana anaweza kurupuka kaamka ghafla, image ya nyoka labda imekuja, ameucombine kile alichoona tofauti na fimbo. Hata mwanadamu, mtoto mdogo, mwanadamu anaota, kwa sababu hata majinamizi tunaita. Kwa mfano, una mate yanadondoka mdomoni, ile ubaridi na nini, which has no, it's still sliding, ina slide. Mwishoni unapata kama sense ya mtu anayeanguka kwenye mwamba wa juu sana, kumbe ni mate anadondoka. Nasikia mtu anaamka, yeye anasema nimeota ndoto mbaya sana. Just the combination of the images that produce these images, imagination. Kwa hiyo mbwa anaweza kuamka ghafla, hujaona hata anatafuna milala. Actually he is not aware of himself, but anakurupuka kwa sababu ameshtuka. Ni ile imagination inafanya kazi. Na mtu asiyeota huyo ni maskini, ana kasoro kubwa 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 kubwa, mtu ambaye hana ndoto. Na tusiwe tunaogopa kupata ndoto, ni katika ile process ya kufika hatua nyingine ya juu. Kwa hiyo mtu huwezi kuota kitu, huwezi kuimagine, imagine something. So it's a combination of the images that are in the common sense, they are drawn together and you create something new. Nadhani naeleweka. That's the epistemological process. Yani images ambazo zilikuwa kwenye imagination, kwenye common sense, now they are grown, they go to a higher level. Ndio power ya mwanadamu alionayo. Tunaunda, tuna combine. So you can combine in a wrong way. Unachanganya mwanadamu na picha uliona kwenye sinema ya mtu mwenye macho makubwa, sasa nakuja kwako.
Macho makubwa au mapembe, unachanganya pembe za faru na pembe za mbuzi. So they are not, you have no total control of that process. Hiyo process hatuna control nayo. They come when you are asleep, when you are walking around, mtu anapata majinamizi, unaona mtu hata unasikia mbwa anafanya ng'ombe hata kuuma, lakini hakuna kinacho, kwa sababu ya ile hiyo faculty tunaita ni nguvu ya imagination inafanya kazi, na hapo ndipo tunapata mawazo mapya. Mtu ambaye hawezi combine nyumba hii kona zake, mimi sipendi, lakini anapata picha nyingine ya nyumba nyingine aliona mahali labda ya mviringo, anachanganya, anatengeneza kitu chake nyumba, badala ya hii floor kuwa anafikiria hili paa la pekee kweli, anapata picha ya hii floor ya inaitwaje, terasa, inageuka inakuwa ndio huku juu na huku chini mbao. Jamaa anatembea kwa he's walking on the wood badala ya terazo. Ni kazi ya imagination. Sasa hiyo ni process ambayo mwanadamu anayo, na Mungu ameweka hiyo makusudi kusudi tuweze kupata mawazo mapya, picha mpya. Mtu ambaye hana hiyo hawezi kuwa na mawazo mapya, hawezi. Na watoto mbona unapata tu leo umeota nini? Usijali kumuuliza. Ah, nilikuwa nacheza na nini, alikuwa anakimbia, alikuwa anakimbizwa na mbwa, mbwa mbona hatuna? Lakini anafikiria kitu kingine, ni combination hiyo, ni imagination. Katika imagination tunasema tunapata ndoto, lakini imaginations hizo images, the combination is a power that is given by God to human beings, pamoja na viumbe vingine ambavyo nimesema ni vile vya ngazi ya juu. Kuna low life na high life katika maisha haya. Viumbe vyenye brains, kuna wanyama ambao hawana brains au brain yao ndogo sana, they don't have that power, but we have higher brains. Kwa hiyo tuna combine vitu katika mental syntax. Sasa katika physics and biology tunajua kuna syntax in the brain, and therefore hizo syntax zinavuka zinaenda upande mwingine. It's a combination of different images that bring us to have new ideas. Sasa kutoka kwenye hiyo ni mwanadamu anayo nguvu aliyowekwa na Mungu, na hiyo ndio nafsi, nefesh, the power, the intellectual power, the intellect which we share with other. I mean, tunafikiri malaika wana hiyo intellect. Baada ya hiyo imagination sio ya mwisho, tunaenda hiyo inakuja intellect. Hiyo ni level ya juu, intellect ambayo wanyama hawana. Wana viumbe vingine hivi tunavyoviita domestic and other creatures, they reach the maximum yao ya kupata ya spiritual level yao, mwisho ni imagination. Hawana ngazi ya intellectual abstraction. Intellect ni the capacity to abstract, kuchuja zile images na kuwa na wazo ndani. Wazo ni ngazi ya kimungu, kuwa na wazo, the power to abstract from images and come up with an idea. That's intellectual level. Wanyama hawana intellect na ndio wanaishia pale. Huwezi kuona mnyama anajenga nyumba. They see, they can identify the house. Huku ni nyumbani, unaweza. But they cannot build their own because they don't know, they cannot combine how this wood and hizi paa na nini na ukuta hizi zinaweza kutengeneza kitu cha, it is not there. But we human beings tunaweza kutengeneza bench, tutengeneza meza, how to combine this. Tunatengeneza meza, tunatengeneza taa hizi, tunatumia zile images tukazicombine, tuka abstract what is common in them, how can they be combined, what is common, the common essence of those things, we abstract them, tunavivuta, tuna kama unakamua, ndio power of the intellect. Baada ya hilo kuna quality namba 3 ambayo Iko ndani ya nefesh, yani ile ruah tuliyopokea kwa Mungu ina quality ya tatu ni utashi. Hatuangalii tu abstract tu, tuna utashi. Utashi huu, the will, inaitwa kwa Kiingereza will, voluntas. Will ina quality zake, ina mambo yake pia. Acha sio hatuabstract tu kitu, tunahusiana kile kitu. Ni uwezo. Will is the power to relate to the ideas, the concepts, to the things that we know. So knowledge is from intellect. That's what we call knowledge. Ideas, concepts, that's knowledge. And that is the work of the intellect. But it is not as we have, kama tunavyojifahamu na tuna ile nefesh, tunajitambua, tuna relate na ile knowledge tulionayo. How do we relate that knowledge? Tuna relate nayo kwa nafasi, tuseme hapa, yes, nafasi tatu kubwa. Ya kwanza ni uwe will. Will ndio ina relate, inatupa nguvu ya kuhusiana na kile tunachojua. Itakuwa very cold if we cannot relate to what we have. Kuhusiana na kile tunachojua kilichoko mawazo yetu. Uwezo huo unaonekana katika nini? Kwanza, tuna uwezo wa kuchagua. Unachagua kitu unachopenda na kingine upendi. Hiki nachagua hiki kizuri na hiki kibaya. The will has the power to choose from among all these concepts, ideas and images that we relate to that. Hiyo ndio self-consciousness of the human being, which is part of the divinity of God himself. Kwa hiyo tuna ile power ya kurelate, kuwasiliana, kuhusiana, uwezo wa kuhusiana mimi na hicho kitu nacho, mawazo yangu yakawa yangu au nikayakataa. That is the will to reject or to accept. Hiyo inatokana na qualities ambazo nimezichuja. Pili, uwezo huo wa will unatufanya pia tuwe huru. Uhuru wa mwanadamu uko pale in the will. Uhuru, kiumbe chenye uhuru ambao ni wa kimungu. Viumbe vingine havina uhuru huo. Sisi ni viumbe huru kwa sababu tuna uwezo wa kuchagua. So the will is the faculty of choice, faculty of love. Tuna uwezo wa kupenda na kuchukia. Kwa hiyo ule uwezo wa kupenda unatokana na uhuru, the freedom. Freedom is part of the human, na hiyo imemkosa huyu mpaka kufa msalabani, yeye Mungu mwenyewe, kwa sababu alithamini sana uhuru alioweka ndani yetu wa kuchagua. Mungu hawezi kukulazimisha kwenda mbinguni. He can't. I'm sorry kutumia neno can't. God can't. Can't force you to go to heaven. He invites you and you have to choose. Kwa uwezo wa kuchagua, kwa kuwa umependa, ndio unakupeleka mbinguni. Wengine hawachagui motoni, but the way they live their life, they lead their life will certainly lead them to hell. I don't know. Lakini ni uwezo tulio, faculty tulionao ya ile the will has this power. Kwanza ni uwezo wa kuunganika na kile unachojua. Pili, uwezo wa kuchagua kile unachopenda. Na nasema katika huo utashi wetu, the will, utashi ndio kuna uhuru. Kwa hiyo uhuru ni sehemu ya mwanadamu. Mwanadamu asipokuwa huru sio mwanadamu, unamshusha mpaka kwenye wanyama. Na mwanadamu anakuwa huru ili apende na achague, hizo zinaenda pamoja. Ngazi ya tatu nyingine ni uwezo wa kutenda. You work on what you have chosen. Why do you choose something? You need to act. Uwezo wa utendaji. Yes, that is praxis. Unatenda. Praxis manake unatenda.
You practice what you have chosen and then you do something on it. You work on it. Na hiyo ni ngazi ya Mungu. Una uwezo kutenda katika ngazi mbalimbali. Unaweza kurudia kile ulichokiona au ukaongeza. Una uwezo wa kuongeza, na ndio mwanadamu ni creative. We are creative like God. So ndio maana ngazi ya tatu kubwa ya juu baada ya will na nini, kuna ngazi ya utendaji ambayo inatokana na utashi wetu na kile tulichochagua katika uhuru na tunakitendea kazi. Yale mawazo yetu tunayaleta katika utendaji, tunayaleta katika kutengeneza vitu vipya. Nyumba hii hapa, hii kanisa naweza kuiona ni nzuri sana. Yes, I like it. But then I will improve it a little. Hizi angle hizi, I make it a bit larger, madirisha nitabadilisha. Tena kuna teknolojia mpya nitaweka, badala ya kutumia mbao hizi ni ghali sana, sasa hivi tatumia aluminium, tatumia chuma. Sasa kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe kinacholeta mabadiliko, changes. Kwa hiyo utendaji, ufanyaji kazi ni sehemu ya sura na mfano wa Mungu tulionao kwetu. Tunaumba, tunatengeneza. Penda kusema ya namba 5 ya mwisho katika hii sura ya mfano wa Mungu ni uwezo wa kutoka kujizidi mwenyewe, kujiongeza. Ya lile neno hilo, yes, self transcendence. Mwanadamu ni kiumbe chenye uwezo wa kujipita mwenyewe, self transcendence. Viumbe vingine hawezi. Ona hata kwa kupandisha tu mazingira yanamshinda. Self transcendence, tuna uwezo wa kujivuka wenyewe, na Mungu hana limit. Yes, he self-actualizes himself and goes beyond even our imagination. Haiwezekani. Even the world, the universe and the cosmos itself is still expanding. Ni self-transcendence, na hiyo ni capacity iliyoko kwa mwanadamu. Anaweza kujivuka mwenyewe. He has no limits. Human beings have no limits. Look at yourself. Wewe unaweza kuwa hapa lakini unafikiria pale nyumbani. Wakikwambia pale nyumbani kuna sherehe, mawazo mengi sana. Tena unaweza kufikiri ulikuwa pale na uko pale, because you transcend yourself. Na hiyo ndio nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya binadamu, not other creatures. Other creatures cannot self-transcend themselves. Tuseme tu mwisho ni hii, imesema self-transcendence. Mwanadamu ameitwa kuishi na Mungu na anaweza kuishi na Mungu kwa sababu ni kiumbe kinachojizidi, kinachojiongeza. Mtu akikueleza kitu unaweza kufikiria Zanzibar. Mimi nimeenda Zanzibar mara kadhaa tu, sio mara nyingi sana. Lakini siku hizi nasikia Zanzibar nayo imechacharuka kweli kweli, imebadilika kabisa. Miaka ile niliyokwenda huko hivi, sasa hivi ni modern Zanzibar. Lakini mtu akiniambia Zanzibar, naweza kufikiria Zanzibar niliyoiona wakati ule. That's my limit. But if they tell me pale, unajua pale mahali fulani wameweka jengo refu, pale wameweka hiki, I can imagine the images come and I have that power to transcend myself, to go out of myself into a new world, a new world. Nikifikiria huko nikoishi, maisha nilioishi huko wapi, Uturuki, nikakaa, ninaweza kukaa chumbani pale nakaa hivi nafikiria sehemu nilizoishi na namna nilivyoishi kwa shida au nini. Ile ni uwezo wa kujivuka. Sidhani kama wanyama wengine wana hiyo, binadamu ana hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo huyu mtu aliyeuliza swali, nimetumia muda mrefu, ajue kwamba sisi tuna aspects nyingi sana za kimungu ndani mwetu ambazo sio perfect, sio kamilifu. Mungu yeye mwenyewe tu ndiye ana ukamilifu wa hivi vyote tunavyozungumza. Ndani mwake ndio ukamilifu wote. Sisi tuna image. Image ni picha. Mtu alikuonyesha picha ya ngowi, sio ngowi, because ile picha haizungumzi, ile picha haioni, ile picha haigusi, hainusi, Haifikiri, haichagui, ni picha. That's what we are. We are images and likeness, but we are not the real thing. Tuna uwezo wa kujitengeneza, tuna uwezo wa kufanya kitu, tuna uwezo wa kujizidi sisi wenyewe, mpaka unajishangaa, ni mimi kweli? Kwa hiyo human beings were created to be like God, and Jesus took our image and likeness, ambaye ni perfection yenyewe, ikawa ikachukua ile sura na mfano wetu, akawa mwanadamu, yeye aliye Mungu, ili atupeleke kwenye ngazi yake ya kimungu. Huyo ndio waraka kwa Wafilipi unatueleza, na Wakolosai, hizo waraka za Paulo zinatueleza kwa namna hiyo, namna ya Mungu, lakini akawa mwanadamu kama sisi, ili sisi tuwe kama yeye. Asanteni sana kwa swali hili. Nadhani hakuna swali kuhusu haya, nimezungumza kirefu, kuna maswali mengine hapa. Anauliza, je, kwenye maandiko matakatifu swala la mahari ya ndoa linaelezwaje? Linakatazwa au kuonyeshwa kama ni jema? Kwenye Biblia mahari, sijui mtu huyu dada yake amechukuliwa bila mahari. Katika Biblia swala la mahari lipo na linazungumziwa kwa kina. Wayahudi walikuwa wanatoza mahari na walikuwa wanadai mahari, na ilikuwa na neno mahari ni Kiebrania kwa kweli. Kiebrania linaitwa mohar. Mohar. Na lilikuja sio neno la Kiswahili. Watu tunajidai hapa mahari ni neno la Kiarabu la Kisemiti mahar na mohar. Likaingia kwenye Kiarabu kwa sababu nimesema Kiarabu ni mtoto wa Kiebrania, ya lugha za zamani zaidi, na ni lugha ya Kiakada cha zamani zaidi, ile zamani mohar. Kwa hiyo neno mahari limetokana na mohar, na ambayo ni lugha ya Kiarabu. Mahari yanatajwa katika maandiko matakatifu. Ukisoma bila ni mifano waliofanya. Yakobo alipokuwa anawenda kuchumbia Lea na Rahel, unaita Recho, si mpumbavu gani Recho, hakuna Recho. Yaani Rahel, maana wale wa binti alikwenda kuwachumbia kule nyumbani kwao Mesopotamia. Manake Isaka alidai watoto wake wasioe watu wa Kanani, sio? Akamtuma mmoja aende akatafute watoto kwa ukoo wao kule Mesopotamia, na akaenda. Nadhani ukisoma Genesis, kitabu cha Mwanzo, nende mkasome pale Mwanzo sura ya 29 na kuendelea. 29 inaeleza kwanza sura 29 mpaka 34 pale inaeleza mambo aliyopitia Yakobo katika kupata wale wake zake wawili. Kwa hiyo ukisoma anazungumzia sura 29 aya 18, sura ya 30 aya 20, sura ya hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 34 aya 12 anazungumza kwamba walilipa mahari, na mahari wengine waliambiwa kufanya kazi. Nani aliyefanya kazi kwa mkewe? Kwa mkwewe nani?
Yakobo.
Ni mpaka akasikitika, umefanya kazi sana miezi na miezi, sijui miaka
Yakobo. Miaka 14. Miaka 14. Miaka 14.
Sasa unazeekea pale pale. Sasa miaka 14 unafanya kazi, what does it mean? Ina maana kwamba haikuwa halali kuchukua mke bila kutoa zawadi. Inaitwa marriage price, yaani ni zawadi ya ndoa, iliitwa zawadi ya ndoa, na ilitolewa kwa baba wa wale watoto, na hata mama alipewa kitu, mama pia alipewa kitu. Kwa hiyo mfano huu wa Yakobo na kuchumbia kwa kuwachumbia Lea na Raheli Rachel Ni mfano kwamba katika Biblia ilikubalika. Na hata kitabu cha Kutoka, Exodus, inaeleza kwenye sura ya 22 aya 17 inaweka kwamba ilikuweko amri. This is ni zile ni sheria zinazoitwa casuistic laws, kwamba kuna seme ni posa inayodaiwa kwa kuoa bikira, a virgin. So you pay. This is known as bridal price. Sio kwamba unalipa kama unamnunua yule mtu. Hata wa Rachel na dada yake Lea walilalamikia mzee wao kwa namna alivyokuwa anadai kile kitu kana kwamba anawauza. Walikataa, hatuuzwi, sisi ni watoto wako na si utuuzi. So kwa mtazamo wa Biblia, mkasome hiyo sehemu niliwaambia, kuanzia sura ya 29 mpaka 34 ya kitabu cha Mwanzo, inaeleza jinsi Yakobo alivyooa wake zake hao, na wale wanawake wanakataa na wanamwambia baba yao kule kwamba sisi sio mali ya kuuza, sisi tuko huru. So Biblia inatuambia kwamba mahari au posa haikuwa uuzaji, sio bei, haikuwa inaitwa bei ya
Mchumba au
mchumba. Yes, thank you. Sio bei ya mchumba, ilikuwa ni zawadi kwa baba na mama wa wale binti. Nielewe hiyo, maana Biblia ndio inavyoeleza. Na ilikuwa kuto kutoa ile zawadi ni kuto kutunuka zawadi ya wale mabinti, kupewa binti wale, ni kuto kutambua heshima unayopewa. Kwa hiyo ilikuwa heshima kutoa zawadi kwa hao wazazi au kwa hao mabinti. Yes, it was bridal pride. Hata kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 18 aya ya 25 tunasikia kwamba ilikuwa ni zawadi iliyotolewa kwa wale waliokuwa na kwa wazazi wa wale mabinti, ilikuwa zawadi. Kwa hiyo sio kitu kinachokatazwa katika Biblia, ni kitu ambacho kinapaswa kueleweka kama zawadi, sio bei ya wale mabinti. Hiyo ndio maana Biblia inasema wazi. Nadhani nimejibu swali hili. Biblia haikatazi na wala sio kama ni crime kufanya hivyo, kutoa zawadi kwa jasho na upendo waliomuonyesha hao mabinti, huyu binti akawa mkubwa na kwa kupendeza. Tena wengine waliotoa zawadi kwa namna mbalimbali, nyingine ni nguo, nyingine ni ornament, marembo, urembo. Kama Yakobo na watoto walipewa heleni zile hizi za Wayahudi walikuwa wanavaa bracelets, necklace hizi nose rings na heleni na zile za kuvaa kwenye nywele. Ilikuwa ndio wanatoa prices za namna hiyo, walikuwa wanatoa zawadi za namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka hata katika kitabu cha nafikiri Ezekiel sura ya 23 anaeleza hizo, kuna kupamba binti ile unapokuja kumchukua. Ezekiel sura 23 anazungumzia mapambo ya binti, mapambo ya binti. Na kwa hiyo unapokwenda kumchukua unaweza kutoa hata zawadi kama hizo kwa wazazi. Tuna mtazamo hiyo na tunapata picha na mafunzo mengi yanayotusaidia katika maisha, na pia tuwe na kauli zetu, pia misimamo yetu na mtazamo yetu. Yale ambayo yanatupotosha tuyaache, yale yaliyo mazuri tuyachukue na tuyafanyie kazi. Asante sana.